Hali ya mvua za masika ambazo huanza mwezi Machi hadi Mei, ambazo ni mahususi kwa ajili ya mikoa inayopata mvua mara mbili kwa mwaka, inaelezwa kuwa za wastani hadi juu ya wastani katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mashariki mwa mikoa ya Mara na Simiyu. Katika eneo la pwani ya kaskazini, ukanda wa ziwa Victoria na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma imetajwa kuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani. Akitoa taarifa ya mwenendo wa mvua hizo, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Dr. Ladislaus Chang'a amesema ipo haja ya kuchukua tahadhari kwa upande wa sekta ya kilimo na ufugaji.
Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambazo tumeziainisha ni pamoja na kuwa vipindi vya unyevu vya kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Lakini pia upungufu wa unyevu unaweza kujitokeza hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kuweza kusababisha athari katika ukuaji wa mazao. Katika sekta, ushauri kwa sekta ya kilimo ni pamoja na kwamba wakulima tunashauri sana waendelee kuandaa mashamba, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima kwa ujumla wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kuzingatia utabiri ambao tunautoa. Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari ambazo tunaziainisha ni pamoja na kwamba maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, wafugaji na wavuvi wanatarajiwa kunufaika na upatikanaji wa malisho, maji na chakula cha samaki. Lakini pia upungufu wa maji unaweza kujitokeza katika yale maeneo ambayo tumeainisha kwamba yanatarajiwa kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani, na hivyo kuathiri upatikanaji wa maji na malisho. Ushauri kwa sekta ya mifugo na uvuvi ni pamoja na jamii kwa ujumla tunashauriwa kupanga mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na malisho. Lakini wafugaji na wavuvi wanashauriwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na kuzingatia ushauri wa maafisa ugani.
Amesema joto la bahari la juu kidogo ya wastani linatarajiwa katika eneo la mashariki mwa bahari ya Hindi, hali inayotarajiwa kupunguza kasi ya msukumo wa unyevunyevu katika bahari ya Hindi.
Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani, na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, lakini pia pwani ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani lakini kwenda chini ya wastani. Na mvua katika haya maeneo tunatarajia kwamba zitaanza katika wiki ya pili na ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Sasa kutokana na huo utabiri na jinsi ambavyo tunatarajia unyeshaji wa mvua utakuwa, ufuatao sasa ni tathmini ya athari na ushauri ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali kulingana na utabiri ambao tunautoa.
Kufuatia hali hiyo, kaimu mkurugenzi huyo Dr. Ladislaus Chang'a amezishauri mamlaka za mifugo, uvuvi, nishati, maji na madini kuchukua tahadhari pamoja na kufuatilia tabiri za saa 24. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zaituni Mkwama.